Oh yeah, ni aje mtu wangu nguvu wa Global TV Online ambaye umeweza kupoteza muda wako ukauchukua ukakaa chini ukasubscribe na kuweza kutupa sisi mashavu ya kuona tusikiliza na kutuangalia kila iitwapo leo na at least ukawa umelike na kuweka notification link ili upate zaidi updates kila tunapoposti kazi zetu. Basi tunaweza kusema asante, lakini tunaomba msina rafiki yako basi aweze kufanya jambo kama hilo ili mimi Romi niweze kukusaidia wewe kukupa kila update ambayo inahusiana na entertainment uliotamani kuisikia ama kuiona lakini hukupata nafasi hiyo. Bwana, it's a birthday week ya ndugu yetu Rajab ambaye tunajua sana kwa jina la Harmonize, na mwaka huu kidogo Rajab ana celebrate birthday yake tofauti. Ana mpenzi mpya ambaye tunajua kila mtu ni Kajala, na maneno mitandaoni yamekuwa ni mengi. Ni moja ya couple ambayo inaongelewa sana tangia waanze basi kusema bwana sisi tuko kwenye mahusiano, lakini ni moja ya couple pia ambayo inapigwa sana vita kwamba mtaachana tu, mambo nini nini, yani vitu vinakuwa ni vingi ambavyo haviishi utamu wa kila siku. Basi leo bwana Kajala amemuishi tofauti sana Harmonize siku ya birthday yake na kuandika maneno haya hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram: "You are my rock and you always looking. Boy, let's go party for your birthday. Happy birthday life partner, na kupenda kinoma." Akamalizia na viemoji fulani hivi vya makopa kopa na vidole fulani hivi vya macho ya makopa kopa na kumtag pale Harmonize. Lakini Harmonize bwana hakupita hivi hivi, naye akaandika life thing partner, akamalizia na viemoji fulani hivi vya makopa kopa. Lakini Harmonize mwenyewe amejiwishi tofauti sana kwenye birthday yake mwaka huu. Tumezoea mtu akijipost, I mean ikiwa birthday yake basi atapost happy birthday to me, sijui maneno fulani fulani, thanks mom, thanks nini. Lakini bwana Harmonize ameweza kusema hivi, "Thank you God for this birthday cake", lakini akiwa ameweka picha ya kwake na mrembo Kajala wakiwa wako kwenye mavazi mekundu. I'm expecting this was Valentine ama ni jana, I don't know. Lakini hii ni picha ambayo ni mpya ambayo hatujawahi kuiona, for the first time imepostiwa leo. Kwa like Harmonize amemaanisha Kajala ndo birthday yake, I mean ndo keki yake ya birthday ya mwaka huu 2021. Basi kama anamshukuru Mungu fulani hivi kwa keki hiyo ambayo ni nzuri aliweza kumbariki kwa mwaka huu 2021 kwenye birthday yake kuweza kuila na kuonyesha Watanzania bwana, hii ni keki yangu ambayo Mungu amenibariki. Lakini ukiachia mbali kuandika hivyo bwana, comments zimekuwa zikihitiwa nyingi sana kwenye account za mastar kila wanapopost picha zao. Harmonize post yake bwana ina comment 1016 ambayo pia Kajala ana 1225. Hizi zote ni comments za watu ambao wanaongelea tu mahusiano yao. Wengine wanaweza kuwa wanaongelea tu vijembe, lakini asilimia kubwa ni watu ambao wanagusia gusia mahusiano yao. Hii wiki iliyoisha Harmonize na Kajala bwana walikuwa live pia, watu wako wanauliza uliza kuhusiana na Harmonize kunyoa, kusuka. Kajala bwana akawa naye amesema bwana, yani kipindi ambacho mimi niko na Harmonize, Harmonize hawezi kusuka tena. Kwa hiyo inaweza kuwa na miongoni mwa watu ambao wamemshawishi Harmonize kuacha kusuka anaweza kuwa Kajala, lakini comments zimekuwa tofauti kwa watu kwamba bwana Harmonize ulikuwa kwa nini unajaribu, kwa nini unafanya hivi na hivi, while ukinyoa unakuwa classy, smart na decent boy fulani hivi. Basi wanamsi Harmonize wengine wa asilimia kubwa kwamba bwana endelea na hii style ya kunyoa, kwamba Kajala ameweza kukunyoosha na kukuweka kwenye mstari sasa hivi. Sasa unaonekana na wewe very humble boy, smart boy kwa haircut, unajua kwa sababu haircut huwaga ina mjudge sana mtu kwenye mazingira ya kawaida. Haircut huwaga ina mjudge sana mtu, appearance huwaga ina mjudge sana mtu. Kwa hiyo Kajala amesema bwana, haya mambo hayawezekani, hutoweza kusuka tena ukiwa na mimi. Pia tuliona wakiwa wanamsifia MC Gary B kwamba he's gonna be the MC of everything. Sasa hatujajua wanamaanisha nini, lakini mimi na wewe tunajua kwamba Harmonize si bado mtalaka, maana yake ni kwamba hajampa talaka Sara, na pia Kajala naye pia bado si mtalaka kwa sababu yeye alifunga ndoa ya Kikristo na mpaka leo bado hajapewa talaka kwa mujibu wa maneno yake yeye. Kwenye interview moja ambayo ameweza kufanya na chombo kimoja cha habari alisema kwamba bado hajapata talaka yake na anaihangaikia kwa sababu sheria za Roman ni ngumu sana mtu kupewa talaka kiholela, lazima mfuate process. Otherwise kama mtu angekuwa labda amefanya jambo kubwa sana, hapo ndio ingesababisha kupewa talaka kwa haraka, ila kwa hizi mambo ya kawaida watu kuachana huwaga inachukua process ndefu, miaka na miaka ili iweze kupewa talaka. Basi hatuwezi kusema tunategemea ndoa ya kanisani hivi karibuni kati ya Harmonize na Kajala, na pia tunajua Harmonize ni Muislamu, Kajala ni Mkristo. Sasa Hatujajua hapo combination inaweza ikawaje, lakini endelea kukaa na sisi Global TV Online ili tuweze kukuletea updates za kila siku kwenye kila matukio ambayo unataka kuiona. Jina langu ni Romy Joas, till next time, hold up.
Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki. Kim's Hair, good hair day every day.